Unaangalia Tuos TV. Karibu.
Mafisadi, rushwa zilipendwa, maisha magumu zilipendwa. Wananiita chuma urete, kila moja ananiita. Tarararararam, tararararam.
Hodi. Wewe dukani. Nipe mfuko wangu, kuna mfuko mmoja nafikiri hujanipa.
Ah, mkubwa, mfuko gani tena?
Nipe mfuko, nimesahau mfuko, nimenunua mifuko mitatu lakini mizigo mitatu naona nina mmoja hapa.
Ndugu yangu, mimi nakumbuka kabisa mfuko nilikupa hapa bwana. Na maana umesahau? Au utakuwa uliacha maeneo haya au unasemaje?
Da, wakati nafikiri nafunga hapa.
Nakumbuka kama uliacha maeneo haya.
Wakati nafunga hapa niliacha mfuko wangu. Na vipi mteja wako waliokuwepo hapa wa mwisho nani?
Ina maana mfuko hujatoka nao. Lakini
Fanya hivi.
ngoja kwanza.
Yule kijana aliyekuwa amesimama pale nyuma ameelekea.
Hamna bwana, unajua wateja ni wengi sana. Ila nakumbuka kwamba kuna mteja wa mwisho ndio aliyetoka hapa, ila alipita njia hiyo. Ila sina uhakika kama yeye ndio kweli ndo kachukua.
Umesema amepita wapi?
Alipitia hapa njia hii hapa. Ila sina uhakika kama yeye ndo kachukua.
Basi sawa. Okay.
Eh.
Sio mbaya.
Vipi, umekumbuka mkubwa?
Asante. Fresh.
Ikawa issue ikavuliwa hapo. Umeona? Mshikaji mwenyewe ile tukatokea tu vap. Jamaa kamvaa.
Mara moja.
Umeona? Ile kumvaa basi vinanda vinanda nini mwanangu akakaa chini.
Kama kuna story moja hivi, nakumbuka kuna mwaka mmoja hivi au sio? Kwe Kimbangulile. Kimbangulile. Wewe basi pale Kimbangulile.
Mabati.
Sasa kule mwanangu aliwezi amini kuna siku
Tu ni mangi tu unajua. Akapita kapita bwana da huyu mwanangu nini?
Sasa
Mwanangu unauza naye lift nini si unajua eh.
1 2 3.
Yeah.
Sema wangu yule mchezaji yule alipoongea vile. Ah, nipiga saluti sana.
Eh.
Kwanza kama mtu hapo hajaogopa sio kiuoga. Hata kweli kweli yani.
Oya.
raia tika
Unajua?
Oya omboi,
hapo.
Ti hivi inapokuwa sio kwamba sasa hivi tuondoke naye.
omboi. Oya huyo mshamba kafanyeje?
Ah,
Boya, sasa siku ile unajua tumekuaje?
Unajua?
Eh.
Kala mguu huo.
Eh bwana.
Kwa huu mfupa ukawa umetoka hapo umehama. Hapo kama mara mbili.
Eh bwana.
Umeona?
Kweli baba.
kweli sio poa.
Yaani ile kuja mara mbili mfupa nje. Mwamba akamchukua akamteta pale. Hivyo hivyo mwanangu mguu umevunjika.
Ndio.
Kagongwa virungu na maskari. Wewe unataka uambie hapo amani iko vipi?
Eh bwana. Hamna amani
Baba, kwangu michosho tu mwana.
Umeona?
wema kwa wema gani kakufanyia?
Na una kitu gani babu?
Umeona?
Eh?
Una kitu gani mpaka utende wema?
Mishe zingine haziji.
Ya.
Mimi nikufanyia wewe wema afu unafanyia ubaya.
Sema mtu lazima uangalie. Wewe mtu kama mguu labda mfuko umetokea nje, bado unamtandika rungu. Unatakiwa umbebe wala unampa msaada.
Au tena
Eh, naomba msaada.
Alafu kesi ndo mnahukumu wana mambo fulani ya ovyo.
Yaani afanye tunafanya juzi tu.
na maskani sio maskani kama hizi za kujiachia.
Juzi sio ulikuwepo hapa juzi? Ulikuwepo? Sasa siku ile usiku ile unachomoka wewe tu. Au unachomoka wewe? Ameingia gambo kama watatu hivi. Kompeni za ajabu mpaka tumeungiana yani.
Ah.
Yaani mpaka tumeungia ndo amecheza.
Sema sio kesi, unajua katika mazingira kama hayo inabidi tuwekea, unajua maskani bwana.
Kibabe. Umeona?
Ya.
Maskani sio za kujiachia.
Lakini wale nao sio fresh, sio mishe hizo.
Eh.
Unajua nini?
Ndio.
Sawa sawa, unaweza ikafanyika ni kosa.
Ya.
Umeona? Lakini nini usiforce ikawa hivyo. Wewe tulia nini nipange afu twende tukomeane kisheria huko.
Ndio. Amini.
Unaanza hapo unanitia vinanda rafiki yangu, mimi nitakuelewa.
Uwezo kumuelewa babu.
Umeona?
Hadi kurusha ujabu. Sababu hata Simba mwenyewe Simba kama Simba hata kwenye kama hivyo. Simba si mkali. Mtu akitokea tu unajua mtu aanze.
Lazima mtu ame. Lazima mtu ame.
Oya boy vipi?
Oya boy. Baridi. Safi.
Nani huyu? Kurasini. Kurasini. Yeah. Ya mwanangu jua nini?
Mwanangu muda mwingine unafikiria vitu vingi sana vya kufanya kwenye kichwa changu. Kama skani, yani skani ikiwa labda wauni tumekuja skani. Yaani amini wewe usimsikie mtu akili, afanye kitu fulani, afu ni kibaya. Kwanza unaangalia, au sio bwana? Je, kile cha mtu kina amani kwangu au hakina amani?
Na hapa maskani.
Kama hakina amani hakina issue.
Mtu anachalazia, amini baba. Sasa hivi au sio kesi. Baba, sio kesi. Oa, sio kesi. Usijali. Ndio vile vile baba. Bali.
Oya ukazinguliwa nini?
Oya, itakuwa kazinguliwa mchizi hapo.
Ila kuzinguliwa wewe, unajua.
Leo na tumletea mchongo sio sasa Da.
Sema nini kuendaka na watoto hapa? Sababu mwenyewe adabu yake anamjua sema. Kutokana nini?
Sema hivi kausha.
Aishi tabia waoni. Baridi wale yamaliza.
Baridi haina Ah, ndio vile vile nafikiri baba
Basi poa wanangu, tunajua. Moja moja nyakati sina na maana zangu za kujua moja ngapiga msosi hapo. Pandisha kwa ule mshua ule kule juu kule.
Ah, kule.
Mambo dani.
Baridi. Tangela kwenyewe naweza tukaingia wote kule tunajua maana mtu kumwangalia pale kati.
Baridi basi ngoja nipige msosi kwa mantilia hapo.
Yeah.
Kwa mandhari bwana.
Baridi haina noma. Mwenyewe nang'ang'asha rugu hapa.
Hiyo ndo hizo sikia, sikia. Huyu mwizi.
Huyo huyo piga kabisa mshenzi.
Mwizi huyo.
Tulia.
Mwizi.
Piga kabisa huyo.
Mwizi huyo, huyu mwizi.
Piga kabisa.
Huyu mwizi.
Tulia ngoja, tulia.
Huyu mwizi. Tulia.
Piga kabisa huyo.
Oya, tulia. Tulia.
Nyanyua juu, nyanyua juu kwanza.
Oya wewe. Mlete. Oya.
Mweke.
Watu fanya sisi.
Mweke hapa, mweke hapa.
Tunatufanya sisi.
Mwekeni hapa.
Tunatufanya sisi.
Mwekeni hapa.
Tunahangaika.
Mwekeni hapa.
Tunahangaika.
Mwekeni hapa.
Mali ziko wapi?
Jamani, jamani.
Oya,
Subiri kwanza wewe.
Wewe, acheni, acheni kumpiga.
Vipi vipi dada?
Mwache.
Acha jamani. Wewe.
Mwizi, mwizi huyu.
Hebu acha kwanza.
Huyu mwizi tumeshachoka sisi hawa.
Subiri. Subiri jamani, acheni kumpiga.
Mwizi huyu.
Mwache. Jamani nyinyi.
Ona huruma na watu.
Unaiba mchana kweupe
Mwizi yule.
Ona huruma na watu.
unaniibia.
Mwizi huyo.
Naomba sogeni pembeni.
Una huruma na watu.
Huyu mwizi.
Tunakwambia huyu mwizi.
Sogea pembeni.
Mwizi huyo.
Acha na jamani.
Tunakwambia wewe mwizi. Unabishi.
Wewe mkaka.
Nini? Si mwizi huyu.
Kamuibia nani? Kamuibia nani?
Kamuibia wewe.
Hapo.
Amenibia mimi. Mimi nimeenda zangu dukani ananibia mchana kweupe hivi ananibia.
Amebeba hapo blaza.
Sasa tumeshachoka
Amebeba blaza.
Subiri kwanza.
kitambo.
Subiri kaka
Wewe kila siku
Hawa ndio watu wenyewe watuibia hata
inuka.
atuliza sisi hapa.
Hebu mwache.
maduka yetu kila siku ndio hawa hawa.
Atuliza sisi kila siku.
Wewe, hebu inuka kwanza. Inuka mama yangu.
Mwache kwanza.
No daddy. Huyu kaka sio mwizi jamani.
Mwizi huyu.
Huyu mwizi sio mwizi nini? Sikaiba vitu vyake hivi hapa. Hivi nini?
Ndo huu mfuko
Na
Hivi nini?
kanibia huyu.
Hasa rafiki
mafuta yumo.
Hapo ndo unasema
yangu unaiba hadi vitu vya dukani
Hebu
sio mwizi.
yani.
subiri. Huyu kaka mnamjua.
Uangalie yani unabeba hadi vitu vya dukani rafiki yangu.
Mwizi tu huyu. Hebu tulia kwanza.
Tulia kwanza wewe. Yaani kweli mnamchukua mtu mnaanza kumpiga hata hauelewi kitu chochote.
Sio uelewi, huyu sikaiba. Kaiba.
Huyu mwizi vitu vyake ndio hivi.
Huyu mkaka jamani sio mwizi, alafu isitoshe huyu kaka ni bubu haongei.
Wewe unamjua huyo?
Hebu usimkanyage jamani, sio mwizi.
Bubu.
Huyu mkaka ni bubu haongei, ndio maana mmempiga hivi mnamuonea. Nyie mkoje?
Bubu huyu.
Ina maana ninavyokuambia hauelewi kaka, usimfanye hivyo, mshamuumiza mkaka wa watu jamani.
Oya wewe.
Sasa mnaweza mkapeleka hospitali.
Samahani dada, huyu umesema ni nani?
Nimekwambia ni bubu haongei.
Sasa kama bubu kwa nini aibe? Kwa nini aibe kama bubu?
Sio mwizi huyu mkaka ni wa hapa mtaani, hajaiba na hana tabia ya wizi.
Sasa hivi vitu anapeleka wapi? Hivi vitu si vya huyu brother.
Nisikilize nikwambie, kaka sio mwizi na hana tabia ya wizi. Isitoshe kaka anaweza akawa alichukua vitu kumsaidia, lakini mnakuja mnampiga namna hii.
Huyu ni bubu. Huyu ni bubu.
Kaka na wewe ni bubu au kiziwi?